Katika maandiko yote Adam na Hawa ndiye wanatajwa kuwa wanadamu wa kwanza. Biblia Mwanzo 1 mpaka 3 inaonyesha kwamba Mungu alimuumba Adamu kisha akamletea Hawa awe msaidizi wake. Hao ndiye wanadamu wa kwanza, watoto wa kwanza waliojulikana. Mwanzo 4:1 mpaka 2 inataja watoto wawili wa kwanza kwa majina, Kaini na Abel. Baadaye tunasoma Kaini alimuua Abel kwa wivu. Mwanzo 4 mpaka 8. Kaini akafukuzwa baada ya mauaji. Mungu hakusema Adamu alimfukuza, bali Mungu mwenyewe alimlani Kaini na kumwondoa machoni pake, akawa mtu wa kukimbia kimbia duniani. Mwanzo 4:11 mpaka 14. Swali la uzao wa Kaini. Mwanzo 4:16 mpaka 17 inasema Kaini akaenda zake mbali na uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi, mashariki ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akachukua mimba akamzaa Enoko. Hapo ndipo swali linakuja, Kaini alimuoa nani? Ufafanuzi kuhusu mke wa Kaini. Mwanzo 5 mpaka 4 inasema siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa zimeshakwenda zaidi ya miaka 800. Akaongeza kuzaa wana na mabinti. Hii inaonyesha Adam na Hawa walizaa watoto wengi sana, wa kiume na wa kike. Hivyo mke wa Kaini alikuwa ndugu wa karibu, dada au mjukuu. Katika kizazi cha kwanza haikuhesabiwa kuwa dhambi kwa sababu wanadamu wote walitakiwa kuanzisha mali pamoja. Sheria ya kuzuia ndoa za kindugu ilikuja baadaye kwa Musa, Walawi 18. Hata hivyo, uzao ulianzaje? Kaini alioa mmoja wa mabinti wa Adam na Hawa, akazaa uzao wake. Seti, mtoto mwingine wa Adam, pia akawa na uzao, ndiye ukoo wa kumcha Mungu. Hivyo dunia yote ikajaa watu kupitia watoto wengi wa Adam na Hawa. Kaini hakutoka nje kuoa watu wengine waliokuwepo kabla. Biblia inasisitiza kwamba wote walitokana na Adam na Hawa. Mwanzo 17 mpaka 26. Mke wake alikuwa ni dada yake au mjukuu wa Adam. Matendo ya Mitume 17 mpaka 26 inasema, naye Mungu alifanya kwa damu moja kila taifa la mwanadamu wakae juu ya uso wote wa nchi. Hii inathibitisha kwamba wote ni uzao wa Adam na Hawa. Kila kizazi kimekuwa kikitoka kupitia watoto hao. Kaini, Seti na ndugu zao walizaa vizazi, vizazi vikazaa vingine, hivyo dunia ikaendelea kujaa watu. Ndio maana tunaitwa binadamu au wanadamu. Adamu yule mtu wa kwanza. Hivyo binadamu wana wa Adamu, umoja wa wanadamu, hakuna aliye nje ya uzao. Rangi, kabila, mataifa yote tofauti ni ndogo sana za kibiolojia na kijiografia, lakini chimbuko ni moja, Adam na Hawa. Maana ya kiroho kama uzao wa Adamu, wote tunashiriki asili ya dhambi, Warumi 5 mpaka 12. Lakini kama uzao wa pili kupitia Yesu, Adamu wa pili, tumepewa uzima wa milele. Wakorinto sura ya kwanza 15:22 mpaka 45. Kwa hivyo jibu letu liko ndani yetu. Kila mtu duniani ni mwanadamu kwa sababu anatoka kwa Adam na Hawa. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Beni Maarifa.